Na mtazamaji, madai ya ufisadi pia yako kule Bungoma ambapo siku chache baada ya tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC kupendekeza mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama kuhusiana na madai ya ubadhirifu wa zaidi ya shilingi milioni 70 za umma. Wakazi wa Webuye Magharibi wameungana kuukashifu ubadhirifu huo wakisema wakati umewadia kuwafungulia mashtaka wahusika wote wa ufisadi. Kwa upande mwingine, seneta wa Bungoma Wafula Wakoli ameunga mkono hoja ya wakazi hao kuwa ama akiahidi kushirikiana na serikali kwenye vita dhidi ya ufisadi.
Bado nitashinikiza serikali ya kaunti, na uzuri niko na ma MCA hapa, mlichukua hatua mkaenda kwa ground kuconfirm, na mimi naomba mapendekezo yawekwe hapo kwamba yeyote atakayepatikana na makosa ya kupora ama ubadhirifu wa mali ya wananchi akamatwe na apelekwe kotini.
Kitu yenye tunataka, rais, ni hao wabunge wenye uliwataja wakuwe jela. Wakiwa jela hatutafanya maandamano na tutasema two term.
Zaidi ya shilingi milioni 70 zilipotea, na tunashukuru EACC kwamba waliwaita wakaenda wakaulizwa maswali, na tunaambiwa kwamba faili zao sasa zimepelekwa katika afisi ya ODPP ili waweze kufunguliwa mashtaka.